As a lady nilikuwa najiambia sasa, as a lady naanza aje sasa kuinitiate kukulana, like naanza aje kusema tukulane, vitu kama hizo. But saa hii, bro, ukicheza na mimi utajua ujui. Sasa si huko 2023 nilipata a guy. He was a nice guy but very shy. Yani nice in terms of looks, venye alikuwa ananitreat, money, yani everything, alikuwa tu perfect but very shy. And unajua tu vile tu like mwanaume akikuwa shy kwa relationship, hiyo relationship ni ngumu sana iwork, unless dem anataka hiyo relationship iwork, because a shy man itabidi tu hiyo shyness yako uimalize. So 2023 nikapata this man, na this man alikuwa very shy. Nimewambia sasa nasikia ku open up. Kama niko na story yako ama niko na anything about you, please nipigie simu because I feel like opening up. Sasa this guy alikuwa a nice guy, alikuwa ananitreat vizuri but very shy. Na sasa mimi kuna venye tu nilikuwa na find it weird because you know sisi ladies hakuna mtu ana feelings. Hakuna venye uta expect it sasa mimi nitakaa na wewe nitakudate, utaki tukulane, alafu na expect nisikuliwe, ama unadhani mimi ni Yesu ama mimi ni nini? Like, hai make sense. So this guy hangeweza kuinitiate kukulana na mimi hizo times. Nilikuwa like I was even shy more than the guy. Like, no, I wasn't shy in kwa macho, but nilikuwa na find it weird kuambia mwanaume eti tukulane, kuinitiate kukulana. So sasa this guy alikuwa very shy na mimi nilikuwa bado naogopa, nilikuwa na find it weird kuambia mwanaume eti nataka tukulane. So si kwa hii relationship ikakuwa ni sisi tunakaa tu, hakuna mtu anataka kuambia mwingine tukulane, tuko tu. The guy is so shy. So mimi si tukaendelea kudate, tukaendelea kukaa. So the guy alikuwa a giver, ile yenye anaweza kupea anything, because I remember certain time nilikuwa na shida ya simu, simu yangu ilikuwa inaleta mashida mashida hivi. So he had bought a new phone. Ah, nikamwambia, nikamcall tu, nikamwambia, "Eh, simu yangu imekuwa na shida, nimekuwa offline, sijui nini nini." Ushaona, unajua kuna wanaume wenye tu ni too much good, they are so good, ile yenye ukipatana na different one uko like, "Bro, huyu mwanaume kwani ni type gani?" So nikamcall nikamwambia simu yangu iko na shida. I was like, "Okay, kuja kuja nikupe simu." So hiyo siku kuenda nikapata ako na simu, alikuwa amenunua simu mpya the same same day. Imagine alioffer kunipea simu yenye alikuwa amebuy, na yeye akabaki na kasimu kake kazee kenye alikuwa nako bado, kenye tu akakuwa kasimu kazuri, but akanipea hiyo simu. Imagine, he was so good. But sasa hapo kwa shyness, hiyo ndio ilikuwa inanimaliza because niko na feelings, bro. Una expect nini wewe? Na mimi si ule mtu wa kucheat in a relationship, eti mimi nimefika, nimeingia kwa relationship, then niko hivi sasa natafuta mtu mwingine wa kunikula na bado tuko kwa relationship. No, kama haunisatisfy ama si uko satisfied na wewe, mimi nakuacha tu, unaona? Siwezi kaa hapo eti na kudrain na nini na nini na cheat na niko na wewe hapo. Mimi nakuacha, naenda kutafuta mtu anani satisfy. Though mimi sikuwa najua how this guy was sexually, unaona? Sasa si this guy tumekuja tumekaa, akanipea simu, tukaendelea kukaa tu. Nimwambia he was so nice, na ile kukuwa so good in this world, by the way, huwa inakucost ukikuwa so good as a man mostly. Sasa akanicall, nikakuwa naendanga kwake. Imagine nikiendanga kwake, this guy alikuwa anasema, "Mimi sitalala na wewe." Like ushaona ile ya unasema tu ile ya, "Sasa unataka nilale hapa, tutalala aje?" Anakwambia tu, "Nitalala chini." Sasa unajua as a lady huwezi anza kumwambia sasa unalala chini aje. Alikuwa na spare mattress ya kulalanga chini nikienda kwake. I don't know, sijui hakuwa normal ama anything, but hata wewe sasa imagine mwanaume mwenye anafanya vitu nini kama hiyo, eti ukienda kwake anachukua mattress analala chini. Sasa nimeenda kwake, kila time nikienda kwake ile tu yenye unajifanya as a girl. So unajua si wenye wasichana tunajifanya, unamwambia, "Oh, mimi sijui sitaki kulala na wewe na kuogopa," vitu kama hizo. Ukianza kumwambia unamuogopa, sio siku sasa ndio atakutreat different, atakuonesha, sasa mimi nakurespect, I respect women na it's okay. But in a relationship, bro, usi expect kila kitu itajipeleka tu, vitu zingine zinataka kupelekwa. So kuna this certain day nilienda kwa this guy, ilikuwa Saturday, nikaenda. Sasa venye nilifika kwake, tukaenda tukachill, ikafika majioni. Venye ilifika majioni tunafaa tulale, na ujue mimi, like mimi nilikuwanga najiambia kwa akili yangu, nilikuwanga najiambia this guy ni ile tu maybe ni juu tumepatana, hatujakaa sana, hatujajuana for long, maybe anangoja tu the perfect time. So pia mimi ningoje ndio asianze kusema, "Oh, this girl is like," asinione niko weird eti nimeanza kumwambia tukulane mapema, bro. Sasa mi sikuwa na find it weird hiyo time, sikuwa naona kama ni fun, like ni kitu ya nini, Mwanaume kutoomba dem. Nilikuwa naona tu ni kitu normal because maybe ana respect, maybe anapea hiyo relationship time because hatukuwa tumedate for long, kitu kama 6 months. So mimi nilikuwa najiambia maybe tukifika huko 1 year, na tutafika aje 1 year, bro, na unipei mechi? Mimi nitapewa na nani mechi, bro? So the guy akaanzanga nikaenda kwake hiyo Saturday. Venye nilienda nikafika, tukakaa tukakaa tukakaa, ikafika jioni, ikafika masaa ya kulala, tukaenda kulala. Sasa kuenda kulala hiyo siku tulilala same bed, kwa kitanda moja. But the guy alikuwa anani avoid kama plague. Ushaona venye plague huwa ina avoid mtu? No, the guy was okay kwa kila kitu. Hizi mambo na huku chini alikuwa sawa. But sasa mi sijui mbona alikuwa anaogopa. I don't know. So si mi nikaenda, like, ushaona ile yenye wewe ni msichana, you do something. Unajua unaweza kosa kuinitiate na mdomo, but actions. So nikijaribu kufanya actions one two zenye zitamuonesha mimi nataka hiyo kitu, this guy ana move hata anafanya, anaamka, anaenda loo, vitu mingi. Mi sijui mbona alikuwa na behave hivyo. Alafu bado asubuhi yake alikuwa mkiangaliana hivi ako very shy, ile yenye anaogopa, ama alikuwa gay, I don't know. I don't know. Mi sijui shida yake ilikuwa gani, because as a man, mbona ukuwe shy kwa macho? Mbona ukuwe unafanya fanya macho funny funny ukiongea na demu wako? Sasa si kijana amekaa, tumekaa na yeye hiyo Saturday. Mimi nikitoka hapo hiyo siku nilijiambia, huyu kijana huyu, there is something more than meets the eye, because as a man huwezi lala na msichana kwa kitanda moja na uniambia hata utafikiria kushika boobs, bro. As how, as where, as when? Impossible. Si kijana hakuifanya anything hiyo siku, na mimi nikajiambia, juu wewe kijana unataka kunionyesha wewe ni mtu mjinga, na mimi unajua mimi ndio mjinga mo. Mimi nilikuwa na mdate ile ya genuine, tulikuwa in love, but sasa mtu mwenye mko in love na bado initiate anything, sasa wewe utafanya nini surely? Hata kama ni wewe, hata yes, tuseme ni wewe, utafanya nini? Una date mtu unampenda, but hana hizo nini za kukulala, na wewe uko na feelings, wewe ni mtu, utafanya nini, bro? Si mimi nikaona hapa itakuwa ngori, itakuwa mwecheche. So ilibidi tu ndio nisimhurt break, mimi nimwambie tu tuachane, because singetaka kuenda kumcheat na akuja realize later ajue nilikulana na mtu outside na bado tuko kwa relationship. So mimi nikamwambia, unaona, unajua nini, mimi na nikamwambia reason, by the way, nikamwambia reason yenye inafanya hivyo ni venye you are so shy, you never initiate anything, na mimi niko na feelings as a lady. Kwanza mimi ni Mkamba, so lazima vitu zifuatane hapo. So he was like, "Oh, okay." In fact, at first alikataa kataa, but akakuja akaniambia, "Oh, I respect sijui nini." Mimi hadi wale mimi huwa na doubt ama this guy alikuwa gay, alikuwa anataka kujificha na mimi, ama alikuwa anataka kujifanya, because what the hell, juu hadi wale waje kuwa na dem ama nini, na anakaa hiyo life bado anakuanga mtu shy, anaogopanga. Yeah. So kama niko na siri zako, bro, nipigie simu sahii na open up kila kitu, everything yenye ishanihappenia kwa life, I'm opening up. Thank you for watching.